Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko.
Mijadala hapa. Nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane. This is Tujadiliane.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, habari za wakati huu na habari za siku nyingi. Yes, mimi ni Anko Mijadala na leo tena nimewaletea This is Tujadiliane. Tumeona bwana walimu sasa hivi wengi wameanza kufanya usahili kwa ajili ya kuweza kupata kazi zao ambazo walikuwa wakizisubiria kwa muda mrefu ili waweze kuzipata. Manake ni ualimu. Sasa mimi ambacho nataka tujadiliane leo nimekuwa na kitete kidogo. Tujadiliane leo ni kitu kimoja. Hivi unafikiria ni kwa nini marais wote waliopita hawajawahi kuleta huu mfumo mpaka kwanza wanafunzi waliomaliza na hatimaye wakapata shahada za ualimu? Kwa sasa tunawaita ni walimu watarajiwa au walimu tarajali. Hivi unafikiria kwa nini marais wengine wote waliopita hakuna rais ambaye alitokea moja kwa moja na kuanza kusema kwamba walimu hawa inatakiwa wafanyiwe interview ya hapa na pale na nini? Hivi wewe unaiona serikali ya sasa inaenda wapi? Kwa sababu enzi hizo sisi tunafahamu kwamba tayari, manake mwanafunzi akishamaliza tu moja kwa moja, kabla hata ya mambo gani na nini na nini, yeye tu ataenda ataomba kazi kama ilivyo kawaida, taenda taomba kazi mtandaoni na nini, tayari wataenda watamthibitisha moja kwa moja, ataanza kufanya kazi. Lakini kwa zama hizi nimeona tangu aingie mwanamke anayeupiga mwingi, wanasema anaupiga mwingi sana, mambo haya yamebadilika. Sasa hivi kumekuja na usaili ambao unawafanya mpaka kwanza walimu waanze kwanza tena kuandika kama vile wako darasani, waandike masomo sijui nini, ndio ma interview hayo ambayo kimsingi katika zama hizo za zamani hayakuwepo. Mtazamaji, wewe unafikiria ni kitu gani au ni uboreshaji gani ambao wameufanya? Na kwa nini wanataka walimu 14,000 karibia na 446? Alafu wanaoenda kuwasajili wanakuwa ni kama 389,000 au 200,000 na. Hivyo unafikiria hapo ni nani atakayepata ualimu na nani atakayekosa? Kuna vitu vingine inatakiwa, mimi huwa nawaambiaga, hata serikali yenyewe ikifanya inatakiwa ikosolewe kutokana na yale ambayo yamefanywa. Wewe unachukuliaje? Yani hiyo unaichukuliaje? Walimu 14,446, alafu watu ambao wamekuja kuomba kwenye ualimu ambao tayari wameshatuma maombi Karibia 389,000 au 200,000 na sehemu. Wewe unaiwazia vipi hii hali na kwa nini haya mambo huwa yanatokea? Basi baada ya kuzungumza maneno kama haya, unaweza ukatutumia maoni yako kupitia YouTube channel ya kwetu hapa Baba Sam the King Tanzania TV channel, au moja kwa moja unaweza ukatufuata kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Baba Sam the King Tanzania, au ukatuandikia kwenye normal text. Namba ni 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Mimi ni Anko Mijadala, tuendelee kuwa pamoja na kuendelea kudadavua mada mbalimbali na kuweza kujua ni namna gani ambavyo jamii yetu au serikali zetu hizi namna jinsi zinavyokwenda. Nikuage tu niseme kwa heri mpaka hapo tutakapokutana katika makala nyingine ya This is Tujadiliane. Niseme alamsiki.
This is Tujadiliane. Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King. Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao.